Hii ni wiki ya usalama barabarani ya kampuni ya saruji ya Dangote wanaoshirikiana na mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania ikiadhimishwa mkoani Mtwara. Taasisi hizo zimewakutanisha wadau mbalimbali katika kongamano lililofunguliwa na Meya wa Manispaa ya Mtwara Mikindani Shadida Ndile kujadili masuala ya usalama barabarani, wakiwamo viongozi wa ngazi za kitaifa, na hapa kamishna msaidizi wa polisi Michael Deleli ambaye ni mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani makao makuu anaeleza hali ya vifo vitokanavyo na ajali.
Ajali hizo zimeweza kusababisha vifo watu 1,198. Ukizilinganisha hivyo vifo kwa kipindi cha miezi 9 mwaka huu na mwaka jana, mwaka huu kumeongezeka vifo 33 ambapo sawa na asilimia 2.8.
Tuangalie maeneo ya kushirikiana, hasa kwenye eneo la elimu, eneo la kuandaa machapisho. Sasa hivi tunakwenda masuala ya madereva, tuwaandalie vitini vya kusoma wawe madereva mahiri.
Meya Manispaa ya Mtwara Mikindani Shadida Ndile akifungua kongamano hilo kwa niaba ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akaeleza mikakati ya wizara hiyo pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani.
Wizara itaangalia uwezekano wa kusaidia jeshi la polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kutafuta fedha au wafadhili watakaosaidia vifaa vitakavyotumika. Kwa mfano, A, kudhibiti mwendo, vidhibiti mwendo vinaongezwa barabarani. Lakini B, kupima ulevi kwa madereva kama ambavyo mliomba, serikali imelitambua hivyo.
And transport as a system is synonymous to technology, is also synonymous to development.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya RSA naibu kamishna wa polisi mstaafu Mohamed Mpinga akaeleza mipango ya taasisi hiyo katika kudhibiti ajali za barabarani.
Miaka miwili ijayo, mwaka 2023 mpaka mwaka 2025, shirika limepanga kutekeleza mradi wa kuongeza kasi accelerate utekelezaji wa utengaji wa ukanda wa spidi 30 kwa saa katika maeneo yenye msongamano au shughuli nyingi za binadamu, hususan barabara za mitaani, ili kusaidia kupunguza vifo na majeruhi.
Wiki ya usalama barabarani ya Dangote na RSA inatarajiwa kuhitimishwa kesho Oktoba 14 kwa kufanya matembezi kisha bonanza la michezo. Mimi naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.